Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama kawaida, kila siku za asubuhi huwa tunakupitisha kwenye vichwa vya habari vya kwenye magazeti, na leo Oktoba 14 siku ya Ijumaa, karibu tuiangazie yale ya kimichezo ambayo yameandikwa kwenye magazeti ya siku ya hii leo. Tuanze na gazeti la Raia Mwema, michezo yale ambayo yameandikwa. Ilikuwa siku mbaya kwa Serengeti Girls Boys, soma habari ukurasa wa 18. Sudan Kusini, Somalia za fuzu AFCON 2023, soma ukurasa wa 19. Lakini pia taarifa nyingine kwenye gazeti hili la Raia Mwema, Simba kuimaliza kibabe di Agosto, Mgunda asimamisha mchakato wa kocha mpya. Hii ni baada ya Mgunda kufanya vizuri kwa upande wa klabu ya Simba, sasa hawatafuti tena kocha. Serengeti yafungwa bila Luvanga. Taarifa hiyo kwenye gazeti la Raia Mwema. Nikiachana na gazeti la Raia Mwema, nageukia gazeti la Nipashe. Klopp afunguka, sasa wameamka. Yanga yazigawa dakika 90 za Sudan. Taarifa nyingine kwenye gazeti hili la Nipashe, Simba yataka rekodi mpya CAF, yawaita mashabiki wakaujaze uwanja, yafikiria nusu fainali Afrika. Tukihamia kwenye gazeti la Champion, Kapombe uso kwa uso na Yanga. Yanga inakuja kivingine, mission inawezekana. Nabi avujisha mabomu, afumua kikosi Yanga. Lomalisa Feitoto Bangala Shoboy watajwa. Yanga kutua Sudan kimafia ni fulu mzuka. Agosto kutua na ndege la kijeshi siku ya mechi. Simba rasmi yampa timu Mgunda. Taarifa nyingine ni kwamba bosi Simba, Yanga wamefeli kwenye usajili CAF, atafutiwa pia kocha wa viungo Matola yupo sana. Hii ni taarifa ya Simba rasmi yampa timu Mgunda, mwenyewe asema kazi bado. Lakini pia tukiachana na gazeti la Champion, nikihamia kwenye gazeti la Mwana Sport, imeandika kwamba tajiri karudi, Mo amwaga noti kambini, mastaa wapagawa mazoezini, amaliza mechi kibabe. Lakini pia taarifa nyingine, refa awapa jeuri Yanga, Nabi asema tukutane uwanjani, CR7 akubali yaishe, Kagera Sugar Ruvu Kasheshe, tetesi za usajili Ulaya hadi FC ya Msala. Lakini pia tukiachana na gazeti hilo la Mwana Sport, tuhamie kwenye gazeti la Habari Leo. Neema aomba radhi kwa kadi nyekundu, habari ukurasa wa 23. Kimwataja kilichoua Ethiopia, habari ukurasa wa 23. Gazeti hili la Habari Leo kwenye vichwa vya habari imeendelea kuandika Simba yazidi kupaka ubora, Nyambui Nyerere aenziwe kwa kudumisha michezo, Serengeti Girls haijakata tamaa. Lakini pia gazeti la Zanzibar Leo michezo, Serengeti Safari Marathon kufanyika Novemba, Black Salos wakubali yaishe kwa Kundemba, BMT atakiwa kuendeleza karate, Zanzibar kushiriki mashindano ya siku ya tatu wenye ulemavu. Lakini pia Abongile kuzihukumu Simba Agosto. Gazeti la Mwanahabari michezo, Juma Mgunda ataja sababu za kuwa kwenye mwendo bora. Lakini pia Azam FC matumaini kibao kuwakabili wa Arabu. Lakini pia gazeti la Wamachinga Sport, Yanga yapambana kufyatua mitego Sudan, Coastal Union na Geita Gold zatoka sulumu kwa kwani. Rasmi Azam TV kuonyesha mechi Al Hilal na Yanga Sudan. Gazeti hilo la Wamachinga. Sasa siku hii leo tunamaliza kwa gazeti la Tanzanite, yale ya kimichezo ambayo yameandikwa Azam FC matumaini kibao kuwakabili wa Arabu, Mgunda ataja sababu kuwa kwenye mwendo bora. Hayo ni magazeti ya siku ya leo kwenye vichwa vya habari, unaweza ukatafuta ili uweze kuona nini haswa ambayo yameandikwa ndani ya magazeti hayo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe, Ili tuwe pamoja siku zote. Asante